Wa ligi kuu ya wanawake siku hii ya leo, Simba Queens mnakabidhiwa kombe lenu kwa ushindi mnono wa magoli 3 dhidi ya Geita Gold Queens.
Kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeimaliza salama wasalmin safari yetu, na tunawapongeza wachezaji wetu wote wa Simba Queens wakiongozwa na benchi la ufundi Mwalimu Juma Mgunda pamoja na msaidizi wake Mwalimu Musa Hassan Mgosi. Wamekuwa na msimu mzuri sana tangu kuanza kwa ligi ya wanawake msimu huu. Kwa upande wa Simba Queens imekuwa ni burudani siku hadi siku. Hakuna hata siku moja ambayo Simba Queens tumeshikilia roho na hakuna hata siku moja ambayo Simba Queens tumekwazika. Simba Queens imekuwa ni burudani, burudenga mwanzo mwisho. Kila siku ilikuwa ni siku kuu kwa upande wa Simba Queens. Tangu tumeanza kampeni ya msimu huu kwenye michuano ya Ngao ya Jamii, Simba Queens walifanya maajabu makubwa hapa hapa katika uwanja wa Azam Complex. Na leo mechi ya 18 Simba Queens tunarejea tena hapa katika uwanja wa Azam Complex, tunapata ushindi na tunakabidhiwa ubingwa. Tunakabidhiwa ubingwa baada ya kucheza michezo 18 na tunaondoka na unbeaten. Ushindi mabao 16, ushindi wa mechi 17 na sare mechi moja. Kusema ukweli ni kazi kubwa ambayo wameifanya Simba Queens, tunawapongeza pakubwa sana. Kwa kipekee kabisa tunampongeza Mwalimu Juma Mgunda. Yalikuwa ni maamuzi magumu kumleta Mwalimu Juma Mgunda kwenye Simba Queens, na yeye mwenyewe mwanzoni hakuwa anataka kwa sababu hajawahi kufundisha soka la wanawake. Baada ya kuzungumza naye kwa sana na hatimaye akakubali na akaichukua Simba Queens. Yale maamuzi ambayo tuliyafanya miezi 8 iliyopita yamekuja kutupa hii leo baada ya Mwalimu Juma Mgunda kuwapa Simba Queens ubingwa wa ligi kuu ya wanawake, na inadhihirisha kwamba Simba Sports Club kwa maana ya bodi ya wakurugenzi pamoja na management tulifanya maamuzi sahihi ya kumchukua Mwalimu Juma Mgunda na kumleta kwenye timu hii, licha ya kwamba hakuwa na uzoefu na soka la wanawake na yeye mwenyewe hakuwa tayari mwanzoni, lakini baada ya kuzungumza naye akakubali, akachukua kazi na amekuja kudhihirisha yeye ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mzuri, ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi katika mazingira yoyote na timu yoyote akafanya vizuri, ili mradi tu ni timu ya mpira wa miguu. Mwalimu Juma Mgunda ukimpa kazi anaifanya ipasavyo. Tunao furaha kubwa hii leo sisi kama Simba Sports Club. Na Simba Queens ni moja kati ya brand ama bidhaa za Simba Sports. Kwa hiyo bidhaa yako ikifanya vizuri sokoni ni jambo la kujivunia, ni jambo la kufurahi. Hakika leo wana Simba tuna furaha kubwa kweli kweli.
Ahmed, mliwezaje kuhandle pressure iliyokuwa katika upande wa wanaume ikashindwa kuathiri upande wa wanawake?
Ya, tumeweza kwa sababu wa huko wa huko wa huko wa huko, japo wasimamizi ni wale wale, na mara nyingi huwa tunawaambia ya kwamba ninyi ndiyo faraja ya Simba kwa ujumla. Kwa hiyo hakikisheni mnafanya kila linalowezekana. Hata baada ya Simba senior team kupoteana, tukawaambia Queens, nyinyi ndiyo faraja ya taasisi yetu, nyinyi ndiyo faraja ya mashabiki wetu. Inawezekana isiwe ni faraja ya kusatisfy mioyo ya wanasimba wote, lakini walau inapunguza kidogo machungu. Leo hii kama tungekosa ubingwa, maana yake machungu yangekuwa maradufu kwa wanasimba kwamba hata huku tumekosa, lakini kejeli zingekuwa nyingi kwa management na bodi ya wakurugenzi. Jamani, hata hiyo mmekosa. Kwa hiyo kuchukua ubingwa ni jambo kubwa na haikuweza kuathiri kwa sababu Simba Queens ina utawala wake na Simba senior team ina utawala wake, japo wasimamizi wa juu ni wale wale.
Ahmed, pengine waendelee kumuona Juma Mgunda akisalia katika kikosi cha Simba kwa msimu ujao.
Maamuzi ya bodi ya wakurugenzi ndiyo ambayo yataamua nini na nani kiwe wapi baada ya msimu ujao kuanza. Tuwe na subira.
Pengine mara baada ya kwa Simba Queens kutoa ubingwa rasmi, sasa wamekata tiketi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Mipango
Kabla ya ligi ya mabingwa, kwanza tunatakiwa kuqualify CECAFA na mwaka huu inafanyika Ethiopia. Kwa hiyo andaeni nauli ndugu zangu waandishi wa habari, tunakwenda Ethiopia.
Unajua Ethiopia wewe?
Napamisi airport semaje?
Kuna wanawake wazuri vibaya mno Ethiopia huko. Ni karibu na Eritrea. Ndio Simba Queens tunakwenda huko kwenda kushiriki michuano ya CECAFA. Mara ya kwanza sisi baada ya michuano ya CECAFA kuanzishwa tulichukua ubingwa hapa hapa kunako uwanja wa Azam Complex. Msimu uliopita hatukupata nafasi ya kushiriki CECAFA kwa sababu hatukuwa mabingwa. Safari hii tunarejea tena kwenye michuano ya CECAFA, na safari hii tunarejea kwenye michuano ya CECAFA tukiwa na timu bora vibaya mno, tukiwa na timu nzuri vibaya vibaya.
Huko nyuma ndo wananisukuma mimi.
Maana yake ni kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya CECAFA. Hakuna timu yeyote ukanda huu wa CECAFA unaweza ukaikaribia japo kwa ukaribu Simba Queens. Tafsiri yake ni kwamba tiketi yetu ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa kwa upande wa wanawake iko very clear.
Na mpaka sasa hivi tayari tunaweza kusema Simba Sports Club kwa ujumla imetamatisha misimu na mechi zake zote kwa upande wa wanaume pamoja na wanawake. Pengine kitu ambacho kinafuata hivi sasa ni kile ambacho likiposti thank you za baadhi ya wachezaji.
Ya, kama taasisi bado hatujamaliza pilika pilika, na hapa ningependa kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari sasa tugeukie ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Huko bado shughuli pevu kweli kweli haijamalizika. Tunaongoza ligi na malengo yetu ni kuchukua timu ya John Bocco. Unajua wewe timu ya John Bocco ina hatari hiyo kaka, inafunga kila mtu.
Hapana.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaomba support ndugu waandishi wa habari kuitangaza ligi hii ya vijana ya chini ya umri wa miaka 17. Na timu yetu uongo inapiga mpira mkubwa kama ile academy ya Barcelona La Masia inapiga mpira mnene vibaya mno.
La Masia.
Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mje muone vijana wetu wa under 17 wana balaa kubwa vibaya mno. Sasa hiyo ndo taski ambayo tumebaki nayo sisi kama Simba Sports tumalizane na hawa. Lakini wakati hayo yanaendelea, sasa kurudi kwenye swali lako, jambo ambalo liko mbele yetu hivi sasa ni maboresho ya Simba Senior Team, na kuanzia Jumatatu insha Allah, sema insha Allah, kuanzia Jumatatu tunaanza kutangaza maboresho ya kikosi chetu cha Simba Senior Team, na tunaanza na kuaga wale wote ambao hatutaendelea nao kwa msimu unaokuja, na baada hapo tunakuja kuwatangazia wale wote ambao wameongeza mikataba, na mwisho kabisa tunakuja kuwatangazia wale wachezaji wapya ambao tumewasajili. Unachopaswa kufanya mwana Simba ni kumiliki Simba app yako. Taarifa zote za masuala ya usajili zitakuwa zinapatikana kwenye Simba app. Mwenye Simba app ndiyo atakayewahadithia wenzie nani ameachwa Simba Sports Club, nani amesajiliwa Simba Sports. Si mmenielewa?
Maana waachane na tetesi tetesi.
Kwa hiyo mwenye Simba app ndo ambaye atakuwa na uhalali wa kupata taarifa za Simba Sports. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, ndugu yangu, Idi el Adha, Idi ya kuchinja Jumatatu insha Allah, na sisi tunaanza usitumie neno kuchinja, tunaanza kutangaza wale wote ambao tunaachana nao.
Kuchinja.
Ndio mnawachinja.
Ndo kuchinja sasa.
Mnawachinja semaji hapo.
Kuchinja neno baya. Kuchinja ni kama vile unamchinja adui yako
Lakini ni siku ya ni Idi ya kuchinja na mnaanza kazi kwenye sikukuu hiyo sasa.
tu. Msiniingize mkenge. Sisi hatuchinji, ila tunawa na tena unamzimiaje bingwa taa? Washenta zetu hapo. Washenta.
Taa zipo, tuendelee.
Hawajatukomoa. Kuna wimbo wetu mmoja ni hiyo roho mbaya utakufa nayo. Mnajua hiyo? Hiyo roho mbaya utazikwa nayo. Kwa meneja wa uwanja huu tunamwambia kwamba hiyo roho mbaya utakufa nayo, hiyo roho mbaya utazikwa nayo. Sisi tunafanya mahojiano wanatuzimia. Kwa nini bwana?
Ujumbe umemfikia.
Tena mabingwa. Umeona bana? Kuna mjaona vizuri.
Simu ipi?
Kwa hiyo ndugu zanguni, Jumatatu inshallah, ndugu zangu waandishi wa habari, tuanze kutafutana hapo.
Tafadhali mashabiki ambao wako katika stage, tulikuwa tunaomba tuelekee nje,
Tunaanza kufyatua mmoja baada ya mmoja, na baada hapo tunaanza kutangaza wale wapya ambao wanakuja, yakiwa ni maboresho ya kikosi chetu.
kwa maana shughuli ambayo ilikuwa imetuleta na kukutanisha imeshatamatika. Asanteni na karibuni tena kwa mara nyingine.
Lakini kwa dondoo fupi, ndugu zanguni wanahabari, niwaambie aina ya usajili ambao tunakwenda kuufanya safari hii, ndugu zanguni waandishi wa habari, ni usajili wa kufuru vibaya mno. Tajiri Mohamed Dewji yuko fronti mwenyewe napozungumza na nyinyi hivi sasa, anahama tu. Leo yuko Botswana, kesho kutwa yuko Gambia, kesho kutwa yuko Senegal, anamaliza mipango ya kusajili wachezaji. Baba, watakuja wachezaji hapa wa kushiriki La Liga, nitakupasua kifua.
Kwa hiyo tajiri mwenyewe ameingia sokoni yeye mwenyewe.
Mo Dewji mwenyewe yuko sokoni, hatumi mtoto dukani safari hii. Mohamed Dewji hey, wewe bana unataka shilingi ngapi? Dola milioni 1. Mo anatoa hapa, kamata hii hapa, njoo Simba. Yani very simple ndugu zanguni, haulizi mara mbili tajiri, hakuna negotiations.
Hakuna kubageni.
Unataka shingapi? Nataka dola milioni 7. Alright. Mshahara nataka dola sijui 12,000. Sawa sawa.
Kutoka hapa Afrika sema.
Kamata hii hapo, saini, tukutane mwezi wa 7 pre-season. Mohamed Dewji. Kwa hiyo ndugu zanguni waandishi wa habari, na niwaambie hatujaongea muda mrefu eh? Mmenimiss eh?
Sana sana.
Mbona hamniambii sasa?
Tumekumisi sana.
Sipokei simu kweli, nimepumzika. Nilikuwa nimekwenda likizo Norway. Ndio nimerudi. Musoma nimeenda juzi nimerudi, ila kabla hapo nilikuwa Norway. Mimi sio mtu wa kuposti posti. Huwezi kuona mambo yangu binafsi.
Hujaaga. Hujaaga.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, jiandaeni. Tumechoka kudhalilika na tumechoka kusimangwa, na ndio maana unaona tajiri mwenyewe ameingia front kuhakikisha kwamba anasimamia Simba sawa.
Ndio.
Na mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wana Simba, sasa tuwe watulivu, sasa tuwe wapole, sasa tuwe na subira, tuone mabadiliko ambayo yanakwenda kufanyika kwa vitendo. Kelele kelele na nini, hebu tutulie, tuwape nafasi viongozi wetu wafanye maamuzi sahihi kwa mustakabali wa Simba yetu. Naam.
Semaji, lakini tunaona mashabiki wanaogopa hiyo Jumatatu ya kuchinja ambayo umeizungumzia kwa uchache tu hapo. Wanasema pengine ili punguzo wanalolisikia ni kubwa sana. Vipi msimu ujao, uhakika wanaokuja kukava zile nafasi ambayo mnawapunguza katika klabu?
Usajili tunaoufanya safari hii ndugu zanguni sio bahatisha nduluti. Usajili tunaofanya safari hii ni usajili wa kiwango cha hali ya juu mno, na wachezaji ambao tunawaleta ni kama chumvi, yaani ukiweka imekolea unakunywa hapo hapo kama mchuzi, hakuna muda, subiri subiri, akae subiri azoeze, yaani ni wachezaji wanaokuja. Kwa hiyo wana Simba wasiwe na wasiwasi, wanaondoka wamefanya kazi kubwa na kazi nzuri ndani ya Simba Sports Club, lakini wanaokuja wanakuja kufanya kazi nzuri zaidi ndani ya Simba Sports Club. Yaani tutashangilia vibaya. Msimu ujao ni msimu wa furaha ndani. Yaani tutakuwa na furaha kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Wana Simba tuombe uhai tu. Furaha ni jukumu letu kuwapa. Yaani wenyewe katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba Management tuwape furaha.
Kikosi cha kuchukua shirikisho.
Vicheko vimekuwa vikubwa sana, mnachekwa, mnakejeliwa haswa na watani wenu. Pengine labda mnawaambia nini na nyinyi mna kauli yenu?
Kejeli, vicheko, dharau, kuchukuliana poa, vyote hivyo ndivyo vimemrudisha Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Do you understand my point? Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo vimemfanya tajiri Mohamed Dewji aamue kurejea mwenyewe kwenye usukani. Na wao wanajua miaka 4 ambayo tajiri amekaa pale kwenye kiti cha bodi ya wakurugenzi, wanajua amefanyaje Mohamed Dewji. Ameipeleka Simba, ameiweza Simba kuchukua ubingwa mara 4 mtawe, miaka 4 bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti, miaka 4 ubingwa. Huyo mtu ninayekuzungumzia hapa amerudi kwenye kiti chake. Unajua maana yake brother?
Najua eh? Maana yake ni kwamba anakuja kuirejesha Simba katika ubora na makali. Kwa hiyo vicheko, kejeli, dharau mwisho wake. Yaani hichi kipindi cha kuanzia sasa mpaka mwezi wa 8 kabla ligi haijaanza ndio mwisho wa vicheko na dharau. Baada hapo heshima itarudi mjini.
Semaji, moja ya komenti yako labda kwanza nilizungumza mara baada ya kuona
Maswali yako mengi sana ulinipania.
Mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Try Again kujiudhuru, na baada ya tajiri Mo Dewji kusema kwamba anarudi katika kiti chake. Ulisema ambao wameumia waumie, ambao wamefurahi wafurahi. Pengine wewe kwa upande wako umechukuliaje na kauli ya mwenyekiti pia wanachama na mashabiki Mangungu kusema Try Again mpaka achaguliwe?
Ninyi mmeshawahi kumuona Mohamed Dewji? Wengi naona ni vijana wadogo wadogo.
Tunakutana naye.
Wewe Sado umeona, wewe umekwepa mishahara mingi.
Alikuwa mbunge wangu.
Alikuwa mbunge wako.
Nimefaidi sana makombe yake.
Ninyi mmeshamuona Mohamed Dewji? Jirani yako wapi?
Jirani yangu nakaa naye.
Wapi?
Kule kule mtaani.
Mohamed Dewji anaishi Abu Dhabi, wewe unasema habari za Bonyoko hapa. Ndugu zanguni, swali lilikuwa nini?
Kauli yako umesema walioumia waumie, waliofurahi wafurahi.
Mwenyekiti wetu aliyekuwa mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again ametangaza kujiuzulu. Jambo lolote kwenye jamii huwa lina mitazamo miwili. Kuna wanaofurahi na kuna wanaochukia. Hata ukifa my brother, kuna mtu atafurahi, anaweza asiseme, lakini afadhali yule mwewe ukafa. Ndio dunia ilivyo. Usifikiri watu wote wanakupenda watakuchekea, kuna wengine watafurahi kifo chako. Kwa hiyo kuna watu wamefurahi Try Again kujiuzulu, kuna watu wamehuzunika Try Again kujiuzulu, lakini Try Again amejiuzulu kwa maslahi mapana ya Simba Sports Club.